Mara ya mwisho tumekutana kwenye safari ya South, alafu baada ya hapo, baada ya mechi tukakimbiana. Tumekutana tena bwana. Vipi safari kwanza iliendaje bwana Frank?
Bwana, nimshukuru Mwenyezi Mungu. Safari ya South Africa, siku 4 barabarani kwenda, siku 4 barabarani kurudi. See, hatari sana. Mimi nilipata homa kweli, lakini ni muomba Mwenyezi Mungu. Of course ni mimi najua elimu ya udokta kidogo. Kwa hiyo ikanisaidia mpaka sasa hivi nimejoin. Lakini mechi hizi mbili kiukweli kabisa, mechi ya Yanga na Dodoma, mechi ya Yanga na Singida nilishindwa kuzihudhuria kwa sababu kidogo hali yangu ilikuwa sio nzuri. Ya. Safari ndefu sana hii.
Tunaelekea dabi ya Kariakoo. Tumeona kilichofanyika leo hii, lakini pia semaji amezungumza, wazee day, vipi unaionaje kipigo cha kiutu uzima?
Bana, kwanza nimshukuru semaji la naweza nikasema yani msemaji wa wasemaji wote barani Afrika, Ali Shabani Kamwe. Bana, huyu jamaa anaupiga mwingi. Alafu kuna password nimeambiwa na hapa ipo. Mimi ninapokuambia kweli yani. Nenda kamgugo Ali Shabani Kamwe na hapa ipo. Huyu jamaa anajua sana. Unajua hizi mechi kubwa lazima uje na lugha ya kuzungumza. Sio unajiendea tu mara hii gorofa, mara makande, haya marage. Lazima uwe na lugha ya kuzungumza. Maana yake kwamba haya mazungumzo yanabuniwa kwa mashabiki wa Yanga, yanabuniwa kwa mashabiki wa Simba na watu wa mpira wana enjoy. Kwa sababu football ni furaha. Ukifuata haya maneno kwa Ali Shabani Kamwe, vyote unavipata. Unapata football, unapata elimu ya football na pia elimu ya wewe kwenda uwanjani ukiwa kama shabiki wa Simba au shabiki wa Yanga unapata. Na ndio maana sasa hivi mtu ambaye mashabiki wa Simba watamchukia katika maisha yao ni Ali Shabani Kamwe. Sababu ni nini? Anawapa vyote, anawapa elimu ya ushabiki, anawapa elimu ya football na pia elimu ya maisha anawapa. Kwa sababu gani? Leo ukikutana wasemaji wote wawili, Ali na Hamedi, mmoja komedi, mmoja msemaji. Haya, komedi hapo nani? Ongea kweli. Komedi ya Hamedi. Hamna. Yaani hilo huwezi kulipinga. Komedi ni hali, kwa sababu hata akifungwa anaweka komedi, akishinda anaweka komedi. Hali kuna utofauti. Hali kuna utofauti. Hali ni level nyingine, amefika mbali sana. Tuelekee kwenye mechi ya dabi.
Unaionaje dabi ya Kariakoo, imekuwa nzito ama nyepesi?
Mimi ushauri wangu mashabiki wa Simba, kuna ndugu zangu, kuna marafiki zangu, kuna watu wa majirani zangu. Ushauri wangu mimi, waende bodi ya ligi wa Google. Je, wakigomea hiyo mechi kuna adhabu ya aina yoyote?
Wanashushwa daraja na faini.
Waombe sasa swala la kushushwa daraja litoke, wa cancel, wawekee tu eneo kwamba bwana pointi 3 zitatolewa na Yanga atapewa magoli 3. La sivyo nikwambie shabiki wa Simba na kuhakikishia usije uwanjani siku ya Jumamosi.
Wanasemaga dabi ni dabi na haitabiriki, lakini nyewe mbona kama mnamaliza maneno
Si tumeitabiri kwa sababu tumecheza na Simba nzuri ya tarehe 5 kama unakumbuka, Simba nzuri ya tarehe 5. Hii Simba mbovu ya tarehe 20, Mungu wangu, sipati picha. Yaani sipati picha. Bana, ndugu zangu, Kisugu, Buitate, haya. Usije, haki ya Mungu nakwambia. Mtazamaji wa Kishamba, nawaambia kweli mashabiki wa Simba, tarehe 20, tarehe 20. Bora sisi Yanga tukose hayo mapato, lakini nyinyi msije. Sababu gani? Sisi tunajua surprise ambayo tumeandaa. Na bahati nzuri mechi hii tumewakabidhi wazee. Hey, Mungu wangu.
hapo kwa wazee hapo, sinashindwa kuelewa.
Yanga ndo klabu ya kwanza kuleta uhuru hapa Tanzania. Kipindi hicho wazee wetu walipata tabu kidogo kama unakumbuka. Leo jambo hili unaenda kuwakabidhi wazee. Bana wazee tunataka uhuru bana, tena uhuru kwenye mechi ya tarehe 20. Kitu gani kinatokea? Kitu gani kinatokea? Mimi nikwambie ukweli. Kama ni shabiki wa Simba, kama ni mwanachama wa Simba, mechi angalia kwenye TV. Hatutaki zile pressure za kuangusha, za kudondoka, hatutaki zile pressure za kuumizana, hatutaki zile pressure za kusumbuana, mara machela imepita hapa, mara machela imepita hapa. No, ambulance zitakuwa busy kuliko maelezo. Niwaambieni ukweli. Mechi hii tunataka kwenda kuweka rekodi ya dabi ya Kariakoo.
Na mpo kwenye kampeni ya zile mechi 5 za kutangaza ubingwa, mojawapo ni mechi ijayo dhidi ya dabi. Kibarua cha Singida mmekwisha kukimaliza, kinafuata mechi ya dabi. Mnadhani mnaiweza?
Dabi, yani huyu ndo, yani huyu password ya ubingwa wa mara, kwa sababu Yanga ni bingwa mara 29. Password ya ubingwa wa mara 20, mara 30 wa Young Africans anao Simba tarehe 20. Na kama uamini hilo, ngoja kama anaweza kuzumu hapa, aweze kuzumu kitu hapa ambacho wenzake, ngoja kameramani kama anaweza hapa. Pia kameramani aje hapa. Kameramani azumu hapa. Kameramani zoom hapa. Zoom kameramani hapa. Huu ujumbe huu. Huu ni ujumbe kutoka kwa mashabiki wa Simba, wanatumiana. Wanatumiana.
Na ume screenshot mpaka na jina kabisa.
Mpaka na jina nime screenshot. Wameona mashabiki sasa hiyo hapo mziki.
Nisome tarehe 20 haina nini? Haina nini sijui.
Tarehe 20.
Haina ulazima wa kwenda uwanjani, tukate tiketi zetu kwenye TV, tucheki mbunge kupitia Azam TV.
Maana yake ni nini? Huyu ni mtu wa Simba huyu hapa. Huyu ni mtu wa Simba. Hataki kwenda uwanjani, alishajua kitu gani. Kwa sababu hakuna dabi ambayo itakuwa na magoli mengi kama dabi ya tarehe 20. Shika hili neno. Shika hili neno, shika haya maneno, shika huu haraka. Tarehe 20 Simba nikimkosa goli 9. 9 mimi Tabata mimi sifiki.
We bwana.
Mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Unaweka ahadi.
Yaani tunakwenda kuvunja lile neno kati ya Simba na Yanga, ni nani giant wa mpira wa Tanzania? Kati ya Simba na Yanga nani mwenye ubora? Kati ya Simba na Yanga nani mwenye mashabiki bora? Kati ya Simba na Yanga ni timu ipi ambayo ina viongozi ambao wanajua kusajili ili wajue wao walisajili au walipigwa? Na niwahakikishie ile rekodi ya King Kibadeni inakwenda kuvunja uwanja wa Taifa.
Na wameanza kuvurugana.
Sio kuvurugana, ule kuvurugana ni mtego. Na ule mtego sisi tayari tushaunasua. Maana yake ni kwamba wao wako uchi sasa hivi. Yaani sasa na mtu ambaye ametega mtego wake, wewe umeenda umetegua, au akajua ule mtego bado upo pale pale. Sisi tayari tushautegua, wao sasa hivi wako uchi. Sisi tumeshawaona na tushawa Google, tushajua shida yenu ni nini. Mnazuga mmelegea legea ili na sisi tujilegeze legeze, hamna kitu kama hicho. Mimi niwahakikishie kwamba tunakuja na mechi ambayo italeta mwisho wa mashindano kati ya Simba na Yanga, ni nani giant wa mpira wa Afrika tarehe 20. Na nikuhakikishie tarehe 20 he, he, he. Wembe.
Tumalizie neno lako kwa wana Simba lakini pia kwa wana Yanga wenyewe kuelekea mechi hii.
Neno kwa wana Simba ni wagomee mechi tu, hakuna njia nyingine. Na neno lingine kwa wana Yanga ambao wako mikoani, ndugu zangu, hii ndio mechi ya kwetu. Mechi ya kwao ilikuwa ya mwanzo ya tarehe 5. Hii mechi ni ya kwetu. Tujae uwanjani kuwapa support wachezaji wetu. Viongozi wameshacheza pati yao, sisi mashabiki tucheze pati yetu. Tuache pati ya wachezaji tu uwanjani, wachezaji 11. Lile goli ambalo lilikataliwa South Africa, mashabiki wa Simba walimnyima, walishika zile, unajua hizi nini hizi, unajua hizi walishika, unavifahamu hivi, unashika hivi, ambaye referee asije kaenda kwenye VAR. Sasa VAR hiyo ya goli lile la kule South Africa iko uwanja wa Taifa hapa.
Bwana, asante sana Frank.
Haya, asante.
Bwana, mtazamaji, huyo ni Frank Yanga, huyo ni shabiki wa klabu ya Yanga, yeye akitoa maoni yake kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tusubiri tuone mechi itakuwaje. Mechi ni Jumamosi na sisi tunaendelea kujuza kila kitu ambacho kitajiri katika mchezo huu. Jina langu ni Teddy Teno, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.